Na sisi tunafurahi tukipata habari tunafuatilia. Tumepata habari ya Mtaliana hapa, tunaifuatilia. Asubuhi nimezungumza na balozi, nimezungumza na Foreign Affairs, sisi tumepata habari hii, kuna Mtaliana hapa kaja. Alipoondoka kufika kwao akawa tested, akaonekana ni positive.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imezitaka ndege zote za watalii kutoka Italia kusitisha safari zake kuja hapa nchini mpaka pale serikali itakaporuhusu tena, ikiwa ni jitihada za serikali kukinga na kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona, na kuwataka wananchi kusitisha shughuli zote zitakazofanya mikusanyiko ya watu hasa wageni. Yamesemwa hayo na Waziri wa Afya Zanzibar Hamadi Rashid wakati akizungumza na waandishi wa habari mapema hii leo Februari 6, 2020 jijini Zanzibar, na kusema kuwa serikali kupitia Wizara ya Afya imeweka mikakati madhubuti ya kujikinga na ugonjwa huo hatari duniani, na kuongeza kuwa licha ya kuwa hakuna ugonjwa huo hapa nchini, lakini amesema kuwa bado Zanzibar iko hatarini kutokana na wageni kutoka katika mataifa mbalimbali ambayo mengine yameripotiwa kupatikana wagonjwa wa korona.
Kwanza nataka nichukue nafasi hii kidhati kabisa kuishukuru sana ofisi ya Mufti na kamati ya Jitimai kwa kuweza kusitisha shughuli ya Jitimai mpaka hapo baadaye. Tunawapongeza sana na tunaunga nao mkono na tuko tayari kuwapa mashirikiano ya hali ya juu pale wanapohitaji ushirikiano katika kufanikisha hii shughuli hapo mbele ya safari. Kwa sasa tunawashukuru sana. Pili, kuna ndege zetu zinazokuja za watalii kutoka Italy. Tunawaambia waache kuja sasa hivi mpaka hapo baadaye serikali itakapojipanga zaidi. Tatu, kulikuwa na moon party ifanyike na yenyewe vile vile tunaisitisha isifanyike, na kwa sababu kwanza ina wageni zaidi ya 1000 wanakuja katika shughuli hiyo. Hiyo ni mkusanyiko mkubwa wa watu katika sehemu ndogo sana, na yenyewe isifanyike. Nne, upotoshwaji wa utoaji wa taarifa potofu. Tunaomba wote wanaohusika wasite mara moja, lakini vile vile tunavitaka vyombo vinavyohusika vichukue hatua madhubuti kwa watu wanaotoa taarifa ambazo sio sahihi. Nne, tunaomba sana wananchi hapa ndani, tunasisitiza tena, hatuna ugonjwa wa corona virus, lakini sisi wenyewe tusipochukua tahadhari tunaweza tukapata tatizo hili. Kwa hiyo naomba sana wananchi, pale ambapo watapata taarifa yoyote ya mtu yoyote ambaye anaashiria kuwa na ugonjwa huu, wasichelewe kutoa taarifa. Lakini mwenyewe vile vile binadamu, awe mwenyeji awe mgeni, tunamuomba sana anapopata tatizo kama hili, yeye mwenyewe achukue juhudi za kufika kwenye kituo cha afya ili kuweza kupata huduma ya tiba haraka iwezekanavyo na uchunguzi uweze kuendelea.
Aidha, amewataka wananchi kutowanyanyapaa watalii wa kigeni na Wachina wanaoishi hapa nchini, kwani wamepimwa na hakuna yeyote aliyeripotiwa kuwa na ugonjwa wa korona, na kutolea maelezo kuhusu raia wa Italia aliyepita hapa nchini ambaye amesemekana kuwa na virusi vya korona.
Tunaomba kabisa Wazanzibari wote tuache unyanyapaa kwa watu wote ambao hata kama ni mgonjwa hatakiwi kuwa kumnyanyapaa. Lete hilo ni kwamba hana maradhi. Hata awe mgonjwa hutakiwi uwe na unyanyapaa. Unachotakiwa ni kutoa fursa aweze kupata treatment inayohitajika. Mwisho, narudia tena, Wizara ya Afya iko tayari kupokea taarifa zozote kutoka kwa mtu yoyote, ili mradi taarifa hizo ziwe sahihi. Kama sio sahihi, unataka ufafanuzi, pia tuko tayari kuzipokea. Usizitangaze, usizitoe kabla ya kuwasiliana nasi na kupata taarifa sahihi. Na sisi tunafurahi tukipata habari tunafuatilia. Tumepata habari ya Mtaliana hapa, tunaifuatilia. Asubuhi nimezungumza na balozi, nimezungumza na Foreign Affairs, sisi tumepata habari hii, kuna Mtaliana hapa kaja. Alipoondoka kufika kwao akawa tested, akaonekana ni positive. Tunataka habari kwa sababu gani? Inawezekana hakuipata hapa, lakini alipokuja wale bacteria, wale virus bado hawaja nini hawaja machua.
Haji machua.
Akakaa hapa akaondoka, alipofika kwao ameshakuwa machua. Tumelana? Kwa hiyo hakupata kutoka kwetu. Kaja naye mwenyewe, kaondoka naye mwenyewe. Possibility hiyo ipo kubwa tu.
Incubation period.
Ile incubation period ile ya siku 14 ile haikumkuta hapa. Sasa huyu mtu katuletea habari, kasema tutazifuatilia, nazifuatilia, tumefuatilia kwa balozi. Sasa hivi tunafuatilia kujua exactly tarehe aliondoka na nchi alizopita tuzijue, kapita wapi na wapi mpaka akafika kwetu hapa, na hapa alipokuja akakutana na nani na nani.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kinga na elimu ya afya Dr. Fadhili Mohamed Abdallah ametumia fursa hiyo kuwaeleza wananchi juu ya dalili za ugonjwa huo na ni nini wafanye pindi wanapopata dalili hizo.
Kwa kawaida ukipata wadudu hawa, ukipata virusi hivi, basi vinakaa mwilini kwako kwa siku 2 hadi 14, halafu vinaanza kujitokeza dalili, si ndio? Dalili mara nyingi unazoanza mwanzo ni mafua makali yale, mara nyingi sio mafua kama haya kawaida, mafua makali, chafya nyingi sana, homa kali pamoja na kuumwa na kichwa, mwili unauma, vidonda vya koo, kukohoa, na baadaye ukikaa zaidi kama hukupoa katika hizi siku 3-4 za mwanzo, basi baadaye unapata shida ya kupumua au tunaita pneumonia. Na hiyo pneumonia ndio inayoathiri watu wengi. Baadaye unapata pneumonia.
Sote kwa pamoja tuna wajibu wa kuchukua tahadhari juu ya korona ili tuilinde, kauli iliyotolewa na Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Salmin Amour Juma kuwa Zanzibar ni njema na atakaye aje. Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.